Kwanza tunasema pole yetu wote kwa sababu mzee wetu ametangulia, na kwa wasanii tunapeana pole wote kwa sababu huu ni msiba ambao unatuhusu sisi wasanii na hata wale ambao si wasanii, lakini tuko hapa kwa ajili ya kutoa pole kwenye familia ya mzee wetu Onyango.
Na jinsi ambavyo wewe binafsi ulipata taarifa ya kifo cha marehemu Onyango,
Taarifa nilipata kwenye group letu la wasanii na ilitoka kwa mzee Mbembe, ndio alitoa taarifa kwenye group. Kwa hiyo akasema hapa lazima tushiriki kwa sababu licha ya yote, kwa sababu Onyango ni mmoja kati ya waasisi kama waasisi wenyewe ambao wametangulia mbele yake kama kina Mzee Majuto. Tulikuwa tunawasikia tukiwa wadogo na ni waanzilishi wa comedy pia. Kwa hiyo sisi kama hapa tuko kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tutakumbuka yale ambayo yeye anafanya katika kazi zake zote.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umedumu kwenye tasnia ya comedy kwa muda mrefu sana, na watu wakiamini kwenye kipaji chako, na nadhani kabisa wewe mwenyewe pia kuna watu ambao ulikuwa unawaamini walikuvutia kipindi hicho, na kina Mzee Onyango ni mmoja kati ya wazee ambao walichonga barabara before wewe kuingia kwenye kazi hii. Ni kitu gani ambacho binafsi wewe unasema huyu mzee alitengeneza barabara ambayo unapita sasa na kukaa kinara katika top 5, top 3, huwezi kukosa kuliona jina la JOTI likiapia pale?
Tunakumbuka kwa mengi kwa sababu kama nilivyosema kwamba yeye alitufanya sisi tupende sanaa ya uigizaji ya comedy, na kwa sababu hakuwa peke yake, lakini Onyango mimi nilikuwa namsikia kwenye radio, lakini pia nilikuwa namtazama kwenye TV enzi hiyo. Kwa hiyo uzuri ni kwamba sikuwa na sija kufanya naye kazi, lakini nilikuwa namuona kama ni mtu ambaye ni role model pia kama ambavyo ma role model wengine. Kwa hiyo sina historia nyingi sana kutoka kwake, lakini ni msanii mkongwe ambaye namfahamu, namuona, nishawahi kumuona. Yes.
Ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakuvutia sana kwa marehemu ukimtazama kwenye kazi zake? Na je, ushawahi kubahatika kufanya naye kazi? Na kama ushawahi kufanya naye kazi, ni vitu gani ambavyo unavikumbuka mkiwa kwenye set, mkiwa kambi?
Mimi kitu ambacho huwa napenda kutoka kwake ni ile rafuzi ambayo anaitumia. Ndio kitu ambacho nakipenda. Na rafuzi inamtambulisha yeye kwamba huyu ukisikia hata kwenye radio unajua kabisa huyu ni Onyango. Na kiukweli sijawahi kufanya naye kazi. Sijawahi kufanya naye kazi.
Na ukiachana na hivyo tu, tumeona jinsi ambavyo watu wengi, wasanii wengi wakihudhuria msibani hapa, lakini unakuta kama kuna matabaka, kwa maana anapofariki msanii wa comedy, wengi wao wanakuwa ni watu wa comedy. Anapofariki bongo movie, kwa maana serious, wanakuwa watu wa serious. Wanapofariki bongo flavor, wanakuwa watu wa bongo flavor. Neno lako ni lipi inapotokea tatizo kwa msanii, tukiachana na magrupu kwamba huyu anaimba, huyu anafanya comedy, huyu anafanya serious, kama JOTI, neno lako ni lipi na ujumbe wako ni upi kwa wasanii?
Unajua uzuri au mimi ninachofahamu kwamba kwenye kitu kinachoitwa msiba, msiba hauangalii wewe ni nani, lakini kama huyu mtu yupo kwenye tasnia ya sanaa, tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunashiriki. Lakini pia naamini mzee Onyango amefanya kazi na watu wengi sana. Siwezi kuwataja, lakini unaona kabisa kwamba mtu alikuwa na mchango katika kazi hii, lakini pia ameshirikiana na watu. Kwa hiyo yawezekana ukajua kabisa kwamba huyu nimefanya naye kazi, na ni wajibu wako kujua kwamba umetangulia mbele ya haki, na unajua kitu kama msiba au kifo ni elimu. Unapokuja hapa na kwa unafanya ibada, tupo kwenye ibada, na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tuna kila sababu unapotokea msiba hasa kwa msanii, ni wajibu wetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafika. Inapotokea issue ya magrupu kama ulivyosema, hii inakuwa ni mtu au watu wenyewe wanapoamua kufanya hicho kitu, lakini sioni kama ni kitu kizuri sana, kwa sababu kifo ni cha wanadamu, na inapotokea kifo ni wajibu kuhakikisha kwamba unafika, kuhakikisha kwamba unaweza kujitoa kwenye kile ambacho kinawezekana unapofika msibani. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwaasa hasa wasanii Tusiangalie kwamba msiba huu unaweza ukafika, labda kama ulikuwa una tatizo ambalo lilikuwa linakusababisha wewe usifike, lakini kwa wasanii hili ni la kwetu sisi wote. Kwa tuna kila sababu ya kuhakikisha tunashiriki, hasa katika kuhakikisha kwamba anatangulia katika nyumba yake ya milele.
Na nilipata bahati ya kuzungumza na Steve Nyerere siku ya jana, na alizungumza na kuwataka baadhi ya wasanii ambao huishia tu kuposti kwamba fulani amefariki jamani na vitu kama hivyo, lakini kutokea kwenye misiba inakuwa ni ngumu sana, na akasema watu wasiishie kuposti, wanatakiwa kufika kwa ajili ya kuwafariji wafiwa na kushiriki mazishi. Labda ujumbe huo kwako wewe unauchukuaje?
Nisiwe tofauti naye sana kwa sababu unaweza kusema wasanii tunajijua, lakini ni vema napotokea msiba kama wa msanii na kila sababu ya kufika. Kuna excuse ambazo zinakuwepo kibinadamu, labda unaumwa na nini, lakini kama upo na unaweza kuja, kwa nini usije? Kwa sababu na hii ndio nazungumza ya matabaka yenyewe kwamba unaweza kaona kwamba leo imetokea kwa fulani, mimi kwangu haitotokea. Hakunaga kitu kama hicho. Msiba huwa hauangalii unaenda wapi. Hauangalii kwamba leo unamkuta fulani. Unaweza kumkuta mtu yote, lakini hii ni wajibu wetu kuvuta nguvu au kuwa pamoja katika kufanya nini, kuhakikisha kwamba inapotokea tatizo la wasanii tushiriki wote kwa pamoja.
Neno lako kwa msiba huu unatufunza kitu gani sisi ambao tumebaki? Tunajua sisi wote tutarudi kwake Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi.
Neno langu mimi kubwa ni kwamba of course njia yetu ni moja, na kifo wanasemaga ni fumbo, lakini mimi nasema kifo ni elimu. Unapoona kabisa kwamba kama fulani au mwenzangu katangulia, tuna kila sababu kuhakikisha kwamba tunarudi kwa Mungu, sababu hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya hapa duniani ukafikiri lina mwendelezo daima. Lazima tujue kwamba sisi wote kwa Mungu tutarejea. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujua kwamba turudi, tutende mema ambayo Mungu anapendezwa nayo, na tuhakikishe kwamba siku moja leo hii mwenzetu au baba yetu Onyango ametangulia na sisi tutafuata.
Na la mwisho kabisa, nimeona jinsi ambavyo marehemu hakuwa na skendo tangia aanze kazi yake ya sanaa, lakini mmoja kati ya watu ambao hana skendo kabisa ni JOTI ambaye tunazungumza naye hapa. Ni kitu gani ambacho nyinyi huwa mnatumia kuweka heshima zenu vizuri, lakini kutokuwa na maskendo ya ajabu ambayo yanaweza kachafua taswira na brand ambayo umetengeneza kwa muda mrefu? Kwa sababu JOTI ni mtu ambaye umeanza zamani, lakini watu wanakuzungumza kwa mazuri ya kazi yako na sio skendo.
Kwanza kwa mzee wetu kikweli mimi subutu kusema sijawahi kukuta hicho kitu kama na skendo. Na hata singine huwa tunajifunza kulingana na waliotutangulia. Kwa sababu ukisema skendo kuna lifestyle ambayo unaitumia, yani unatumia sanaa yako kufanya mambo mengine ambayo pia ni ya kuonekana. Na ndio maana sio wote ambao wanaweza kaishi kwenye hayo maisha. Lakini pia narudia pale point yangu ile kwamba kuna kila sababu ya kujifunza kwa waliotutangulia na ambao leo hii hawapo. Kwa hiyo huwa tunajitahidi kuhakikisha kwamba wale waliotutangulia nini wanafanya, sababu ukizungumza skendo ni sehemu ambayo unaweza ukasababisha ukajichafua wewe na ukachafua hata tasnia kwa ujumla. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba tujitunze, lakini tuelewe nini tunafanya katika hii tasnia na tasnia inataka nini. Kwa hiyo tusipoheshimu kile ambacho kinakupatia ugali leo, usitegemee kama kuna mtu ataheshimu hicho ambacho wewe unacho. Yaani leo hii mimi nisipoheshimu nilichokuwa nacho, maana yake unafanya hata wewe pia usiheshimu mimi ninachokifanya. Kwa hiyo wasanii tuna kila sababu ya kujua kwamba kujichafua au kuonekana tofauti kwenye kioo cha jamii, na ukizingatia wewe ni sehemu ambayo unaotazamwa, haileti picha nzuri, lakini pia haileti picha nzuri hata kwa tasnia pia. Ndio maana tu huwa tunajifunza kwa waliotangulia. Yes.
Kiki na sanaa kwako, kipi unaondoka nacho na kipi kinakuweka mjini?
Mimi sanaa ndio inaniweka mjini.
Hongera sana JOTI, na kazi yako inaongea. Unajua kuna wale watu wanasubiri mtu atangulie mbele ya haki aje kuzungumziwa. Mimi wacha nikupe maua yako. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wakali wa comedy ambaye binafsi mimi ni shabiki yako.
Asante sana, nashukuru sana.